Leo tunaanza safari katika barua ya kwanza kwa Wakorintho. Mtume Paulo alitembelea mji huu wa Kigiriki wa Korintho wakati wa safari yake ya pili ya kimishonari na alikumbana na upinzani mkubwa sana kutoka kwa viongozi wa Kiyahudi. Lakini aliona wengi wao, kwa kweli, baadhi ya viongozi mashuhuri wa Kiyahudi wakimwamini Kristo, na pia watu wengi wa mataifa waliweka imani yao kwa Bwana. Basi Paulo alikaa Korintho kwa mwaka mmoja na nusu akiwafundisha neno la Mungu kwa kusanyiko hili lililokuwa likikua. Baada ya kuondoka kwake, Apolo alifika Korintho. Alikuwa mhubiri mwenye ufasaha na nguvu, na alikuwa na huduma yenye matunda hapa katika mji huu. Sasa kwa kuwa Paulo ndiye aliyepanda kanisa na Apolo akiwa mchungaji na mwalimu kwa miaka kadhaa, kwa kweli ungefikiria kwamba kanisa la Korintho lingekuwa mojawapo ya makanisa yenye nguvu na yaliyopevuka zaidi ambayo Paulo alipanda wakati wa huduma yake, na ningependa kukuambia lilikuwa hivyo, lakini halikuwa hivyo. Wakati Paulo anaandika barua hii ya Wakorintho wa kwanza karibu mwaka wa 55 BC, miaka mitatu baada ya kuondoka mjini, hali ya kiroho ya kanisa hili ilikuwa imedorora badala ya kukua, na kwa kasi sana. Wamejaa matatizo ya vitendo, masuala ya kimaadili na hata mkanganyiko wa mafundisho. Sasa nini kilitokea? Hatufahamu maelezo yote, lakini tunajua kwamba mji wa Korintho ungekuwa mahali pagumu sana kujenga kanisa lenye afya. Ilikuwa ni mji wenye utajiri wa kifedha, lakini pia ulijulikana sana kwa uasherati wake. Ibada ya mungu wao mke Afroditi ilitawala kila kitu mjini humo. Afroditi alisemekana kuwa mungu wa upendo, lakini tamaa ya ngono ndiyo ingekuwa jina sahihi zaidi. Hekalu lake lilikuwa na makahaba 1,000 ambao walidaiwa kuwasaidia watu kumwabudu Afroditi kupitia mahusiano ya kingono. Mji huo ulihusishwa sana na uasherati kiasi kwamba katika karne ya kwanza, kama mwanamke alionekana kuwa na tabia mbaya ya kimaadili, aliitwa msichana wa Korintho. Sasa Wakristo wa Korintho walikuwa wameokolewa kutoka kwenye utamaduni huo, lakini pia walikuwa wamezoea mambo hayo kiasi cha kutoyachukulia tena kwa uzito. Kwa kweli, kama tutakavyojifunza baadaye, walikuwa hata wamekubali uasherati ndani ya kusanyiko lao. Lakini ngoja nikuambie wapendwa, kila Mkristo katika kila kizazi, katika kila tamaduni anakutana na majaribu ya aina hii. Kwa kweli, leo tunaishi katika dunia iliyojaa pornografia, na hekima tunayohitaji leo tunapotembea na Kristo katika utamaduni wetu ulioharibika ni ile ile hekima ambayo Paulo anawapa waumini hawa wa kanisa la Korintho. Sasa Paulo anaanza kwa kujitambulisha katika barua hii kama mtu aliyeitwa kwa mapenzi ya Mungu kuwa mtume. Sasa kwa haraka, Paulo anaweka wazi mamlaka yake kama mtume na anaunganisha hilo na kazi ya Mungu. Unaona, Paulo si mtume kwa sababu anadhani anastahili kuwa mtume. Anakumbuka vizuri kwamba kabla ya kuokoka kwake alikuwa mtesaji mkuu wa kanisa. Lakini kwa mapenzi ya Mungu, kwa neema ya Mungu, sasa Paulo ni mtume wa Mungu akilitumikia kanisa la Agano Jipya. Paulo anatoa salamu hapa katika mstari wa kwanza kutoka kwa ndugu yetu Sosthene. Kwa kweli hatumjui Sosthene ni nani. Kuna mtu mwenye jina hili ametajwa katika Matendo saa 18 na madakika 17 ambaye alikuwa mkuu wa sinagogi, na hilo ni wazo la kuvutia. Kama huyu ni mtu yule yule, basi hii ingekuwa ushuhuda wa ajabu wa kiongozi wa sinagogi huko Korintho kumpokea Kristo kwa imani. Naam, sasa Paulo anaandika hapa katika mstari wa pili kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa kuwa watakatifu. Kwa hiyo Paulo anaandika kwa kanisa kama mwili wa mahali. Anawakumbusha kwamba wao ni kanisa la Mungu. Wao si kanisa la Paulo, wao si kanisa la Apolo, wao si wa Paulo au Apolo, wao ni wa Mungu. Na huu ni ukumbusho mzuri kwa njia kwa viongozi wa kanisa leo. Watu si mali yako, wao ni wa Mungu.
Yesu aliahidi kwa kweli katika Mathayo saa 16 na madakika 18, nitalijenga kanisa langu. Yesu hakusema nitajenga kanisa la Paulo au nitajenga kanisa lako huko katika mji wako. Ni kanisa lake. Kwa hiyo washikeni watu ovyo ovyo, wachungaji wenzangu, viongozi wa kanisa. Wanaweza kuwa wamekabidhiwa chini ya uangalizi wako na ni bora uwatunze vizuri, na hiyo ni kwa sababu wao ni wa Mungu kweli. Sasa baada ya salamu za kawaida za Paulo, anaanza kumshukuru Mungu kwa neema yake katika maisha yao. Anaandika hapa kwenye mstari wa 4, namshukuru Mungu wangu daima kwa ajili yenu, kwa sababu ya neema ya Mungu iliyowapeni katika Kristo Yesu. Hiyo ni njia nyingine ya kusema nawashukuru ninyi watu pale kwa sababu mmeokolewa kwa neema ya Mungu. Sasa Paulo pia anaandika kwamba anashukuru kwa jinsi Mungu alivyowapa vipawa. Mstari wa 7, hampungukiwi na karama yoyote ya kiroho. Na Paulo anataja hasa hapa vipawa vya usemi na maarifa. Kwa maneno mengine, walikuwa na vipawa vya kuelewa ukweli na pia kuwasilisha ukweli huo kwa wengine. Sasa hapa katika mstari wa 7, Paulo anaonyesha shukrani zake kwamba wanatazamia kumwona Mwokozi wao akirudi. Na sasa baada ya kusoma orodha hii ya mambo ambayo Paulo alikuwa anashukuru kuhusu kanisa hili, unaweza kufikiri basi hili ni kanisa kamili. Labda umekuwa ukitafuta kanisa kamili, lakini hakuna kanisa kamili kwa sababu hakuna watu wakamilifu. Kanisa ni mkusanyiko wa watu waliokombolewa, wanaokuwa bado wenye dhambi na wenye uhitaji. Lo, lakini wacha niseme hivi pia wapendwa. Ingawa kanisa hili la Korintho lilikuwa na matatizo mengi, Paulo anaweza kuanza kwa kumshukuru Mungu kwa ajili yao, na ninaamini kuna somo hapa kwa ajili yetu sote leo. Paulo analipongeza kanisa hili kabla ya kuwasahihisha. Na hilo ni somo zuri tena kwa wachungaji, walimu, viongozi wa kanisa, hata wazazi. Je, tunakosoa zaidi kuliko kupongeza? Je, sisi tunapongeza au huwa tunasahihisha tu? Sasa kwa mfano huu wa neema aliyotupa hapa, Paulo sasa anaanza kushughulikia mambo fulani ambayo yanahitaji kusahihishwa. Anaandika hapa katika mstari wa 10, na wasihi ndugu, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba nyote mkubaliane na pasiwe na mgawanyiko kati yenu. Sasa Paulo tayari anajua kwamba kanisa hili halina umoja. Kuna ugomvi katika hili kanisa dogo. Unajua, huhitaji kuwa kanisa kubwa ili uwe na matatizo makubwa, na Paulo tayari ameshasikia kuhusu hilo. Anaandika hapa katika mstari wa 11, imenifikia habari kutoka kwa watu wa Kloe kwamba kuna ugomvi kati yenu, ndugu zangu. Sasa hatujui ni nani hasa walio wa nyumbani mwa Kloe hapa, lakini wamefanikiwa kumripoti kanisa kwa Paulo. Siyo jambo la kufurahisha kuripotiwa, ingawa vizuri, ilikuwa lazima ifanyike. Wazazi wangu wa mishonari walikuwa na sheria kwamba kama mmoja wetu kati ya wavulana wanne angechapa viboko shuleni siku hiyo, angepata viboko tena nyumbani. Sasa siku moja nikiwa darasa la tatu, nilichapwa viboko na mkuu wa shule. Niliamua kwenye basi kurudi nyumbani kwamba sitawaambia wazazi wangu. Kwa upande wangu, kiboko kimoja kwa siku kilitosha, na hiyo ndiyo ilikuwa wastani wangu siku hizo. Basi wakati wa chakula cha jioni usiku huo, kaka yangu mkubwa ghafla alizungumza na kusema, kuna jambo limemtokea Steven leo na anataka kuwaambia. Na hilo ndilo jambo la mwisho nililotaka kufanya. Naweza kufikiria kwamba hawa watu wa mgawanyiko hapa kanisani hawakufurahia familia ya Chloe kuwafichua. Lakini ilikuwa muhimu sana kwamba Paulo ajue kuhusu hili na kama mtume alishughulikie. Hapa ndipo tatizo lilipo. Mstari wa 12. Kila mmoja wenu anasema mimi namfuata Paulo, au mimi namfuata Apolo, au mimi namfuata Kefa, au mimi namfuata Kristo. Basi kanisa hili dogo lilikuwa limegeuka kuwa makundi madogo madogo, kila kundi likimfuata mhubiri wao wanayempenda zaidi.
Na bila shaka wale waliokuwa wa kiroho zaidi kati yao walisema, basi wao wanampenda Yesu zaidi. Na hii haikuwa kitu kingine ila ni roho ya kiburi na mgawanyiko kati ya watu hawa. Na Paulo anaandika katika mstari wa 14, namshukuru Mungu kwamba sikumbatiza yeyote kati yenu isipokuwa Crispus na Gayo, ili asiwepo mtu yeyote atakayesema kwamba mlibatizwa kwa jina langu. Kile ambacho Paulo anasema hapa ni kwamba hakuna mwanadamu aliye kichwa cha kanisa. Kristo peke yake ndiye. Usimweke mtu yeyote sawa na Yesu. Sasa huenda tukawa na wahubiri au waandishi tunaowapenda sana siku hizi, lakini usiwainue hadi cheo fulani juu ya mtumishi mwingine yeyote wa Bwana. Kuna nafasi moja tu pale juu kwenye kile kiti cha heshima, na mtu huyo ni Bwana Yesu Kristo. Basi kwa hayo, muda wetu wa leo umeisha. Hata tutakaposafiri tena, wapenzi, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.